Nipo ndani ya jiji la Mbeya na nipo na mkuu wa mkoa wa Mbeya, Juma Zuberi Homera. Kazi nzuri ya utumishi ambayo ameifanya katika ngazi mbalimbali imemfanya aaminike kuendelea kuwa mkuu wa mkoa, lakini akianzia kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, na mamlaka zimemwamini kipindi kwa kipindi, na sasa hivi yuko hapa ndani ya Mbeya. Mheshimiwa Homera, kwanza hongera na kazi, hongera na shughuli nyingi ambazo zimekuwepo hapa Mbeya, Mwenge na kadhalika. Juzi kumekuwepo na mkutano mkubwa sana hapa pia wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa ni washukuru sana timu ya Wasafi kwa kuja katika ofisi hii ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, na mimi niwakaribishe sana kwa sababu Mbeya kwanza hali ya hewa kama unavyoiona, hali ya hewa ni nzuri sana, inaruhusu kupata burudani mbalimbali ikiwemo na kujifunika blanketi. Kwa mimi niseme tu kwamba nawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Mbeya, the Green City Avocado Region. Labda tu nizungumzie kitu kimoja kwamba Mbeya tumekuwa na matukio mengi. Kwanza matukio ya kimaendeleo, sio matukio ambayo hayana maendeleo, ni matukio ya kimaendeleo. Tumekuwa na makongamano ya uwekezaji wa madini tumefanya, lakini pia tumefanya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kitaifa tuliazimisha Mbeya. Lakini pia tukawa na shughuli nyingine hapa ya mkutano hivi majuzi tarehe 15 siku ya Jumamosi, mkutano ulikuwa mkubwa. Mgeni rasmi alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, nako tumefanya mkutano mkubwa. Lakini pia sambamba na hilo kwamba na tayari tunajiandaa na maonyesho ya Nane Nane kimataifa na kitaifa ndani ya viwanja vya John John Mwakangale ndani ya jiji la Mbeya, ambapo ni kwamba wageni rasmi ambao wanatarajia kuwasili, basi Mheshimiwa Makamu wa Rais ambapo anatarajia kuwasili kushirikiana na sisi na kufanya ziara fupi, lakini pia tunatarajia kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sambamba tunatarajia kupokea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane ndani ya jiji la Mbeya kwa niaba ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, Iringa na Ruvuma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mikoa saba sisi ndio wenyeji wa maonyesho ya Nane Nane kimataifa. Kwa hiyo nawakaribisha sana Wasafi, mje tuburudike pamoja, tufanye kazi kubwa ya kuonyesha maonyesho makubwa, na tumealika nchi mbalimbali zaidi ya nchi 30 kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kimataifa, ambapo tayari nchi baadhi zimethibitisha kushiriki kama vile Japan, India na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaamini mambo makubwa yanaenda kufanyika viwanja vile vya John John Mwakangale. Lakini pia tunaendelea kuchapa kazi kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo, yani kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Asante.
Uchumi mkubwa wa Mbeya, kwa sababu sisi timu ya Wasafi TV pamoja na Wekeza na Tanzania ya Samia na mimi Charles William nikiwa na dhamana hii ya kupita na kuzungumza pamoja na watendaji mbalimbali wa serikali. Interest yetu kubwa ni kuangalia uwekezaji na eneo la biashara na uchumi, jinsi ambavyo vinaenda kwenye mkoa. Tukizungumza mkoa wa Mbeya, tunazungumzia shughuli zipi kubwa za kiuchumi ambazo zinaendesha mkoa huu?
Kwanza niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati. Kama unavyojua, kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini, jiji liko Mbeya, ambapo ni jiji la Mbeya, the Green City Avocado Region, mkoa wa maparachichi, lakini pia tunasema ni the Green City. Shughuli kubwa za kiuchumi katika mkoa huu kwanza ni viwanda, ambapo kuna viwanda vya Mbeya Cement ambacho kiwanda kikubwa cha kuzalisha saruji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, ambapo tunahudumia mikoa yote Nyanda za Juu Kusini na Tanzania kwa ujumla, na nchi ya Tanzania pia na nchi ya Malawi na nchi ya Zambia, Kongo na kadhalika. Kwa hiyo saruji tunazalisha kwa wingi tu hapa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Katika halmashauri ya Mbeya vijijini kuna kiwanda kikubwa cha saruji. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya shughuli za kiuchumi, lakini tunavyo viwanda vya marumaru ambavyo navyo vinachochea uchumi wa nchi yetu. Granite iko hapo ambacho kwa ndugu yangu ambaye amewekeza hapo Songwe Yunga, ambapo kuna kiwanda kikubwa cha marumaru ambacho marumaru inatumika katika Tanzania nzima hii, na tulipata tenda kubwa sana kusambaza huko Dodoma, siwezi kutaja maeneo gani, lakini marumaru kubwa ilitoka ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia sambamba na hilo tuna viwanda vya bia ambavyo viko hapa TBL, kinafanya vizuri, na kiwanda cha Coca-Cola kiko vizuri, Pepsi kiko vizuri. Kwa hiyo ndani ya mkoa wetu tuna viwanda vingi tu ambavyo vinaendelea kufanya kazi vizuri. Viko viwanda vya maziwa, kwa mfano ukienda wilaya ya Rungwe kuna kiwanda cha maziwa ambacho kimejengwa na Asas.
Ambacho kiwanda kile bado kinaanza kufanya kazi, lakini wakati wowote tutaanza kuprocess pale maziwa na kuongeza thamani. Na ukumbuke kwamba mkoa wa Mbeya tunazalisha maziwa zaidi ya lita milioni 200 kwa mwaka, ambapo ni kwamba ni wilaya ya Rungwe pia ndio inaongozwa kwa uzalishaji wa maziwa zaidi ya lita milioni 200 kwa mwaka. Lakini pia tunao ng'ombe wa kisasa kutoka Zimbabwe, mbegu tumeleta zaidi ya mifugo 400 na tumepeleka kule Busokelo nako zaidi ya mifugo 400. Kwa maana yake mifugo mbegu ya kisasa kutoka Zimbabwe inatusaidia sisi kuzalisha maziwa ya kutosha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, na wawekezaji wanazidi kumiminika ili kuhakikisha kwamba tunaboresha afya za Watanzania na duniani kwa ujumla. Maana yake ni kwamba, lakini pia tuna viwanda vikubwa vya gesi. Ukifungua Pepsi baridi kabisa au Coca-Cola, utakuta ile gesi inayotoka inatokea sio mkoa mwingine, inatokea mkoa wa Mbeya, wilayani Rungwe. Ukienda pale kata Suma na maeneo mengine unakutana na gesi nzuri kabisa ya carbon inatokea pale, gesi nzuri kabisa ambayo inatumika kwa ajili ya kusindikia vinywaji. Kwa hiyo watu wasione Pepsi ni tamu, Coca-Cola, Mirinda na kadhalika, wajue kwamba utamu huo umechagizwa na mkoa wa Mbeya, ambapo kampuni ya Tollgas na Simba Gas wanazalisha gesi ambayo ile kampuni ya Tollgas asilimia kadhaa inamilikiwa na hisa zake zinamilikiwa na Watanzania na asilimia zingine zinamilikiwa na wageni. Kwa maana yake ni kwamba unapoona kwamba kuna kiwanda kingine cha kuongeza thamani ya mazao ya dhahabu. Kwa mfano tunazalisha dhahabu. Unajua Tanzania nzima Mbeya ni ya pili kwa uzalishaji wa dhahabu nchini, ukitangulia na Geita ambapo wana makampuni makubwa. Sisi bado tuna makampuni sio makubwa sana, kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji waje wawekeze ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kuna kiwanda kikubwa kinajengwa pale Chunya cha dhahabu ambacho kinajengwa na wenzetu ya kutoka India. Lakini pia sambamba na kiwanda hicho ambacho kinachojengwa, bado tumepokea pia mwekezaji mwingine mkubwa kabisa ambaye anakuja kujenga kiwanda cha nondo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivi leo nilikuwa na process barua hapa tayari iende kwa katibu mkuu wa uwekezaji na waziri wa uwekezaji pamoja na TIC ili kuanza kuwekeza. Anataka kuwekeza dola za Kimarekani bilioni 50, ambapo kwa kuanzia anaanza na bilioni 10 ambayo sasa sana dola milioni 10 na dola milioni 50. Dola milioni 10 sasa na bilioni karibu 23. Kwa anakwenda kuzimwaga ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tunalo eneo ambalo linaitwa Tanganyika Packers. Mheshimiwa Rais wetu, nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kulikabidhi eneo lile katika mkoa wetu wa Mbeya ili tuweze kuweka wawekezaji sasa waweze kuweka viwanda vya kutosha ili Watanzania waweze kupata ajira. Na huyu bwana amesema ajira atatoa zaidi ya ajira watu zaidi ya 1000.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kiwanda kikubwa na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanyika ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.
Tanganyika Packers ni special economic zone ama ni
Yes, yani ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na taasisi ya serikali inaitwa TPL Limited, ambayo ni kwamba sisi kama viongozi tukaona kwamba liko idle zaidi ya hekari 4800. Kwa hekari 4800 tumeona kwamba sasa tuwape wawekezaji. Nichukue fursa hii, yoyote anayetaka kuwekeza kiwanda kikubwa tena jirani kabisa na airport aje ndani ya mkoa wa Mbeya, tumkatie hekari za kutosha aweze kuwekeza kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa mbalimbali. Na bahati nzuri bidhaa pia tunazo. Tunazalisha maparachichi ndani ya mkoa wa Mbeya zaidi ya tani 40,000. Tunazalisha kahawa zaidi ya tani 4,000. Tunazalisha pareto na tuna viwanda pia vya pareto kwa ajili ya kutengeneza viuadudu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Mpaka sasa hivi tuna viwanda vitano vya pareto kwa ajili ya kutengeneza kuprocess ambacho kinaongeza thamani ya pareto, na pareto duniani inazalishwa Tanzania ni ya pili duniani kwa pareto, ambayo sio kwingine, inazalishwa katika halmashauri ya Mbeya vijijini, ambapo ukiangalia tanguliwa na Australia ambayo inazalisha takriban tani 6,000. Na sisi tumeongezewa fedha na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kulisha viwanda. Tumeongezewa fedha zaidi ya milioni 200, tumechakata sasa hivi mbegu, tumezalisha zaidi ya miche milioni 8 ambayo tunakwenda kuongeza sasa uzalishaji, na kila eka moja kwa hizo mbegu mpya tunaenda kuzalisha kila eka moja tani 800. Kwa maana ni kwamba tunakwenda kuzidisha 800 mara 8,000, maana unakuta tani zaidi ya 6,000 sasa zinakwenda kuzalishwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tunaenda kumshinda Australia. Anakwenda kukaa anasema backbencher sasa. Tunasonga mbele kwa swala la pareto.
Kwenye swala la Pareto.
Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni mkakati wa Mheshimiwa Rais kuona kwamba viwanda vinapata na bidhaa hapa hapa na eneo ameliachia, maana yake ni kwamba tunakwenda kuzalisha viwanda vingi zaidi. Viwanda viko vingi, kuna kiwanda cha mchele hapa cha Rafael Group ambaye anapeleka mchele Istanbul.
Anapeleka Uturuki, anapeleka nchi mbalimbali. Maana yake ni kwamba tunazalisha mchele ambao wa kisasa unakwenda nchi mbalimbali duniani, ambapo sisi kama viongozi wa mkoa Mbeya tunajivunia kiwanda cha Raphael Group ambaye anazalisha mchele, na mnaweza kwenda kumtembelea pale, anafanya kazi nzuri sana na kazi kubwa sana, na sio kiwanda kimoja, Kapunga naye Mbarali, kiwanda cha mpunga. Naomba nikukaribishe, maana mimi nitaongea sana kuliko mtangazaji, itakuwa shida sasa.
Nilikuwa nasema kwenye eneo la kilimo kwa mkoa wa Mbeya sasa hivi mazao makubwa ambayo mazao ambayo yanafanya vizuri zaidi kitaifa kwenye upande wa Mbeya ni yapi?
Yeah. Tukianza na zao la kakao. Kakao inazalishwa halmashauri ya Kyela ambapo tunazalisha tani kama 10,000 tu, lakini Tanzania nzima kakao inaongozwa mkoa wa Mbeya ambapo tunazalisha kakao zaidi ya tani 10,000, lakini katika tani 10,000 bei imefika kwa kilo moja ya kakao kutoka bei tangu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta bei ya kakao kilo moja shilingi 1,500 mpaka 2,500. Hiyo ni kwenye climax na kwenye maximum kwa ujumla. Sasa hivi Mheshimiwa Rais amesimamia ushirika ndani ya wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Tumefika sasa kilo moja ya kakao imekwenda mpaka 7,332 kwa kilo moja, kutoka 1,500 mpaka 2,500.
Kutoka shilingi.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ameifanya kwenye zao hili la kakao, na pia tumeongeza miche mipya, miche 40,000. Maana yake tunakwenda kuongeza uzalishaji sasa, badala ya tani 10,000 tunakwenda mpaka tani 20,000. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye zao la biashara. Lakini zao lingine la biashara ni tumbaku, ambao zao la tumbaku sasa na hilo hilo kakao tumekwenda kujenga shule pia inaitwa Kakao Girls Secondary School. Wale wanunuzi wote wa kakao wanakwenda kuijenga shule ya kihistoria ndani ya wilaya ya Kyela. Lakini tukienda kwenye zao lingine la kimkakati, zao la tumbaku. Tumbaku tulikuwa tunanunua kwa kilo moja, tulikuwa tunakwenda kwa shilingi, kwa dola za Kimarekani 0.6. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumekwenda bei imekuwa sasa kilo moja inakwenda kwa dola 3.5 ambayo inakwenda mpaka 7,000 kwa kilo moja. Hiyo ni tumbaku. Baada ya kuongezeka makampuni takriban matatu kwenye wilaya ya Chunya sasa, ambapo ni kwamba kuna kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco, kampuni ya Magefa inaongozwa na wadada wawili, lakini pia tunayo kampuni nyingine ya Premium Active Limited ambao wananunua tumbaku kwa bei nzuri. Nako tumejenga shule inayosapotiwa kwa kiwango kikubwa wadau wa tumbaku. Tulishindwa kuiita Tumbaku Girls Secondary School, watu wangevuta sigara pale, ingekuwa changanyikeni kabisa, wanafunzi wangeferi kabisa. Kwa hiyo tumeamua sasa tuite Mayeka Secondary School, Mayeka Girls Secondary School, jina la mkuu wa wilaya.
Yes.
Kwa hiyo uweze kuona kwamba mazao, kila zao tunalitengenezea sekondari yake. Kwa hiyo Pareto nayo tuna shule inaitwa Pareto Girls Secondary School, inajengwa kata ya Ilembo, halmashauri ya Mbeya vijijini, kijiji cha Mwala. Walinipa na mbuzi kama kitoweo. Yes.
Umezungumzia
Sasa hapo sijaenda kwenye mpunga baba. Unajua hii ni Green City.
ndo nataka nije.
Kwa hiyo
Umezungumzia pareto, umezungumzia tumbaku na kakao.
na kakao
Kwenye mpunga sasa hivi tunaambiwa mmeshuka, Kilombero inawaongoza mbele.
hawawezi kutushinda. Sisi ni wadau ambao tunaojua kilimo cha mpunga. Ndio maana hata ukiuliza kwamba mchele mzuri wa wapi, wewe utapata jibu, unasema mchele wa Mbeya. Ndio uko sokoni. Huwezi kulinganisha na mchele mwingine. Hatujawahi kusema mchele sijui wa wapi wapi, sasa kutaja mikoa mingine, sio nikagombana na kaka zangu ikawa shida nyingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mchele wetu sasa hivi, mchele mzuri, kuna mkoa wa Songwe wana mchele mzuri sana na mkoa wa Mbeya wana mchele mzuri sana. Sisi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza skimu za umwagiliaji zaidi ya skimu 11 zinajengwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukienda Kyela kuna skimu ya Makwale inajengwa kwa bilioni 20.9 ambayo inakwenda kuongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa. Maanake ukiangalia kwa hekta hizo, hekta 2500 tunakwenda kuzalisha mpunga wa kutosha. Lakini pia halmashauri ya Busokelo tuna kitu kinachoitwa skimu ya umwagiliaji inaitwa Yambaka, yenyewe imetumia milioni 800. Lakini tuna skimu ya Chos Herman inajengwa halmashauri ya Mbarali, yenyewe inajengwa kwa zaidi ya bilioni 14. Lakini kuna skimu nyingine ya Uturo Isenyela zaidi ya bilioni 13.7.
Kuna skimu nyingine ambayo inakwenda kujengwa yenyewe inaitwa Njombe, nayo itakwenda kujengwa. Njombe ni Mbeya pia, ni jina tu tumetumia la kule. Lakini pia wakati huo tuna skimu nyingine ambayo inakwenda kujengwa ya Ruaha Mbuyuni, yenyewe Mbuyuni. Hiyo sasa ni bilioni karibu 14.7, ambapo hizo skimu zote tunakwenda kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga kutoka tani 600,000 mpaka tani milioni 5 mpaka milioni 6, ambapo tunakwenda kuwa giant kwenye uzalishaji wa zao la mpunga ndani ya nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla. Kwa maana yake Mheshimiwa Rais wetu ametoa bilioni 75 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwenye zao la mpunga ndani ya mkoa wa Mbarali. Mheshimiwa Rais ameachia maeneo baada ya kutangaza GN mpya ambayo hivi karibuni itatangazwa. Tumeachia hekta 34,000 ambao ukizidishwa kwa 2.5 unapata zaidi ya hekari 77,000. Zote zinakwenda kulima mpunga. Lakini wakati huo huo na hifadhi ya taifa Ruaha nayo inakwenda kujengewa uwanja wa ndege mzuri kabisa na geti upande wa nyanda za juu kusini ambako tulikuwa hatuna geti. Hayo mambo yote Mheshimiwa Rais wetu anakwenda naye sambamba kwenye utalii, kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye maji, kwenye uwekezaji. Kazi inaendelea.
Na tukizungumza uwepo wa Mbeya kuzidi kukua sana kiuchumi, tunazungumza huduma za kijamii kuongezeka na kuwa kwenye ubora zaidi, hospitali, masuala ya barabara, maji na kadhalika. Tuzungumze kuhusiana na barabara hapa Mbeya. Wakosoaji wengi wanaona kwamba ukuaji wa jiji la Mbeya hauendani na barabara zake. Bado barabara ni nyembamba na wanadhani palitakiwa pawe pana maeneo yenye njia nne kwa wingi hapa Mbeya, lakini barabara za ndani zitengenezwe ili mji uweze kutembea, kwa sababu ikitokea ajali foleni inakuwa ni kubwa sana.
Yes. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, si tunasema ni mama anayethubutu, mama sio na maswali mengi, yeye ni kupambana tu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Masikio yetu tumeweka pamba, tunasonga mbele kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Maneno maneno sisi hayatuhusu. Sisi hapa Mbeya tuna njia nne kuanzia Mlima Nyoka. Kwanza tulianzia Nsalaga mpaka Ifisi. Mheshimiwa Rais wetu baada ya kumpa ombi maalum alipofika ziara ndani ya mkoa wa Mbeya, ametuongezea sasa kuanzia Mlima Nyoka mpaka unafika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe ulioko mkoani Mbeya. Sasa ule uwanja kuanzia hapo Mlima Nyoka mpaka kule, maana yake ni kwamba mwanzo zilikuwa kilomita 29. Sasa ametuongezea kilomita 6.5 ambayo sasa hivi ni kilomita 7.5 ambayo sasa hivi ni kuanzia Mlima Nyoka mpaka unafika uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko ndani ya mkoa wa Mbeya, ambapo sasa tunakuwa na kilomita 36.5. Lakini Mheshimiwa Rais, hiyo ni njia nne zikifungwa na taa zake za kimataifa. Lakini wakati huo huo tuna barabara kuanzia Igawa mpaka Tunduma kilomita 218 ambayo tutaitoa hii 36.5 ambayo tayari mkandarasi ameanza ujenzi. Nadhani umeona pale Iwambi kambi kubwa imejengwa ambao eneo lile la TBC pale. Kuanzia hapo sasa, hicho ni kipande ambacho amepewa kampuni ya Chiko, anaendelea kufanya kazi. Sasa kuanzia Igawa mpaka Tunduma amepewa mkandarasi mwingine ambaye naye anajenga kwa mpango mkubwa ambao tumesaini mkataba tarehe 16 mwezi wa 5 chini ya Waziri Mbarawa, ambapo jumla ya kilomita 2000 Mheshimiwa Rais amesaini mkataba tarehe 16 mwezi wa 5. Sasa mmojawapo ni hizi kilomita 218 unachomoa hizi za katikati, kinachobakia ndio kinajengwa na mkandarasi mpya. Lakini tunakwenda na barabara ya mchepuo kuanzia Mlima Nyoka tunazunguka mpaka uwanja wa ndege ya Songwe kule mbele. Hiyo barabara itakuwa ya malori. Na kule nyuma tunajenga parking kubwa ya malori ambayo itakuwa kwamba watu wanatakiwa kupumzika Mbeya. Mbeya hali ya hewa inaruhusu kupumzika. Kwa hiyo lazima wapumzike. Sasa lazima wapake malori yao kule nyuma upande wa barabara ya mchepuo, alafu wanakuja kula maisha hapa mjini. Baada ya hapo maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine haya mambo yote yanaletwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini pia sambamba na hilo tuna kilomita kuanzia Ibanda wilaya ya Kyela, Ibanda, Kyela mjini, Kajunjumele mpaka Kiwira Port na kwenda Itunge Port, kilomita 32. Mkandarasi yuko site Mturuki anajenga kule. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amekarabati meli ilikuwa imelala, iko grounded. Meli ile ni ya kubeba abiria, ni MV Mbeya 2 ambayo inatoa abiria kutoka Mbamba Bay kuwaleta Kyela. Sasa tunaandaa ruti kwenda mpaka Malawi kwa ajili ya ujirani mwema.
Lakini sambamba na hilo tuna meli za mizigo mbili, MV Ruvuma na MV Njombe. Nazo zinabeba makaa mawe kutoa Mtwara, wanafikisha kutoa Mbamba Bay kuyaleta mpaka huku kwa ajili ya kupeleka kwenye viwanda mbalimbali. Na sasa hivi tuna mazungumzo na wenzetu wa Malawi kwa ajili ya kupelekea makaa ya mawe na vifaa vingine kwa ajili ya kwenda kutengeneza bidhaa za viwanda vyao kule Malawi. Hizo zote meli sasa ziko active kutokana na uthubutu wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwenye mipango yenu kwenye miundombinu inajumuisha mlima mkali wa Igawa ambapo sehemu imekuwa ikitokea ajali nyingi sana na imekuwa ikiangaliwa kwamba ni nyembamba lakini mteremko ni mkali.
Lakini pale Inyala barabara hiyo, maana yake ni kwamba unavyofahamu kwamba kulikuwa na changamoto ya ajali.
Ndio.
Tulikuwa tumepoteza watu zaidi ya 40 pale. Kuna eneo linaloitwa Inyala kuelekea Shamwengo. Tumeanza ujenzi wa barabara ya mchepuo, nadhani mmeiona. Tumeikamilisha ile. Na hivi karibuni tutaifungua. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 6 pale. Mpaka sasa ameshatoa kama bilioni 4-5. Tumeshatengeneza barabara na imekamilika kwa asilimia zaidi ya 100. Ambapo na tumefunga na taa hapa mwanzo hapa, Inyala hapa juu na upande wa pili kule Shamwengo. Maana yake ni kwamba ni rais msikivu, ameona wananchi wake wanapoteza maisha, amejenga hii barabara ya dharura kwanza. Lakini hii barabara ile kubwa yenyewe ile ndio inakuja kupigwa njia nne na barabara maalum ya kupita malori tu. Kwa hiyo malori wakianza kuchepuka chepuka, maana yake wanatafuta ugomvi na watu wenye magari madogo. Tunatengeneza barabara imenyoka mpaka Tunduma, barabara ya lori tu. Lakini na barabara ukifika hapa Mbeya City inachepuka tena inapita nyuma nyuma. Maana yake tunazungumzia baada ya mwaka mmoja miaka miwili, Mbeya inakuwa ni developed region. Yani ni kwamba sio gradual changes, maana gradual changes unaenda taratibu taratibu, ni rapid changes ya Mbeya City. Tumeelewana?
Nazungumza na RC wa Mbeya Juma Zuberi Homera hapa kwenye ofisi yake hapa Mbeya. Tunazungumza kuhusiana na uwekezaji ambao serikali inafanya, lakini uwekezaji ambao watu binafsi wanafanya hapa Mbeya. Lengo letu ni kumulika fursa, lakini pia kuangalia jinsi ambavyo serikali inafanya utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo muda mwingine zinakwamisha hata shughuli mbalimbali za kimaendeleo na za kibiashara kwenda kwa kasi ambayo inatakiwa. Na Mheshimiwa Homera, tuzungumze kuhusiana na mpango wa Mbeya, hasa hasa hapa Mbeya jiji kwenye maji. Pamekuwa pana Mbeya inasifika kwa kuwa na vyanzo mbalimbali vya maji, lakini kuna changamoto ya maji hapa imekuwa ikiripotiwa katika vipindi tofauti tofauti, na hata kuwepo kwa mgao wa maji kwenye eneo hili la Mbeya jiji.
Yes.
Hii changamoto mnaitatua vipi?
Yes, kwanza nimalizie. Hapa mjini kuna kilomita 26 za lami na stendi ya kisasa ya jiji tunakwenda kuijenga. Mkandarasi wakati wote atapatikana, tutaanza kujenga. Kilomita 26 zinakuja na package ya taa zake. Kwa mtu anaposhuka kwenye ndege kwa Airbus, na Airbus tumeongezewa ruti sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ni kushuka na Airbus. Unaposhuka unaangalia jiji la Mbeya jinsi linavyowakataa mji mzima. Kwa hiyo maana yake tuna kilomita 26 za lami ndani ya jiji la Mbeya peke yake. Yaani hizo hatudaiwi chenchi wala maeneo yote zaidi ya kilomita 26 hapa jiji la Mbeya. Lakini pia hivyo hivyo ni kwamba ukienda huko kwenye miundombinu kule uwanja wa ndege kule, nimalizie tu hapo nitakuja kwenye mambo ya maji. Kule uwanja wa ndege kule tuna kitu kinachoitwa runway ya kilomita 3.3. Hakuna ndege ambayo isiweza kutua pale. Lakini pia tuna terminal building ya kuweza kuwapokea wageni domestic na wale international arrival. International zaidi ya 100, domestic 400. Na tuna kila kitu miundombinu ile ambayo ipo katika uwanja wa ndege kwa maana wa Dar es Salaam. Kwa maana yake ni kwamba ile terminal building wakati wote tunaanza kuitumia. Lakini tuna runway mpya, tuna taa za kisasa na zilipanda ndege kaka. Zilitoka Spain zile. Zile zikupanda meli zingechelewa afu zinge expire, lakini zilipanda ndege kutoka Spain zikaja hapa, zimefungwa taa za kisasa. Ukifuatilia taa zilizofungwa kwenye uwanja wa ndege wa Mbeya ulioko Songwe pale kijijini Songwe, maana yake ni kwamba unaweza kushangaa kwamba hizi taa zimekuja kujaje, lakini zimekuja Tanzania na serikali ya awamu ya 6. Sasa nirudi kwenye maji. Maji tuna mradi wa bilioni 117. Mradi wa chanzo cha mto Kiwira, ambao ule mradi wa chanzo cha mto Kiwira unatoka kule Kiwira kuja moja kwa moja ndani ya jiji la Mbeya. Mkandarasi yuko site. Yuko hapo forest hapa jirani na ofisi, maana watu labda hawajui, jirani na ofisi ya TFS.
Tumempa pale, amejenga na pembeni kuna tenki kubwa. Kwa hiyo zaidi ya lita milioni 200 zinakwenda kuzalishwa za maji. Kwa hiyo tunaenda kupaliza kabisa tatizo la maji ndani ya jiji la Mbeya kwa 100%.
Hiyo ni ndani ya muda gani?
Mwaka 2023, 24 mpaka 25 ndio tushamaliza. Hatudai hata change ya maji hapa ndani ya jiji la Mbeya. Na pia tutawasupport na wenzetu wa Songwe na Mbalizi kwa ujumla. Japokuwa Mbalizi tuna mradi wa maji unazalisha zaidi ya lita milioni 5 ambao ule mradi unaitwa Shongo Igale. Umegharimu bilioni 3 na milioni 340 ambayo tayari umekamilika na Mheshimiwa Rais alishauzindua. Alikwenda pale Mheshimiwa Rais, kajionea, kafungua lile koki kubwa, maji yamemwagika na watu wanaendelea kufurahia serikali ya awamu ya sita. Hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Hatutaki maneno, ni kazi tu. Sasa huu mradi wa kuanzia Kiwira kuleta ndani ya jiji la Mbeya, target yetu tupeleke maji mpaka Chunya, tupeleke maji mpaka Mbarali, tupeleke maji mpaka Kyela. Sasa mipango hii yote ambayo tunaendelea kuifanya, maana yake ni kwamba ni kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana. Lakini sio mradi, kuna mradi mwingine huko pale Iwambi wa bilioni 4. Tunatoa maji kwenye maporomoko unavyoona huko juu, kwenye misitu misitu huko. Kuna maji kule tunayatoa tunayaleta pale. Kwa maana yake ni kwamba kote tunashambulia kama nyuki. Tunashambulia kama nyuki kuhusu maji. Tunataka mwaka 2025 hatutaki deni kwa wanambeya. Tumalize kila kitu kinachoitwa maji safi na salama.
Moja kati ya deni ambalo wanambeya wanalo ni wanafanya kilimo. Kilimo kwenye tumbaku, umezungumza jinsi ambavyo kinakuwa kinaenda vizuri, lakini yapo malalamiko ya wakulima hasa hasa wakiyapeleka kwenye vyama vya ushirika ambavyo wamekuwa wakilalamikia kwamba kumekuwa kuna ucheleweshaji, wameshauza lakini kupewa fedha yao inakuwa ni mchakato mrefu, ingawa walishakabidhi mazao yameuzwa. Lakini pia wanalalamikia kuwepo kwa ufisadi, urasimu, ufujaji wa fedha zao ndani ya vyama vya ushirika ambako wakulima hawa ndo wanapeleka kuuza mazao. Hili serikali mmelishughulikiaje?
Kwanza sisi ukiangalia kwenye swala la ushirika, mimi ni miongoni mwa machampion wa ushirika. Nimekwenda, nilikuwa Tunduru, nilianzisha stakabadhi ghalani ya zao la korosho. Tukafanya vizuri, tukatoka tani 8,000 mpaka tani 25,000. Tukaongeza, tukajenga sana uchumi wa Tunduru. Tumetoka pale nimeenda Katavi nikaanzisha stakabadhi ghalani kwenye ufuta, japo nilivyoondoka na mfumo ukaondoka. Nimekuja Mbeya, tumesimama na ushirika hapo Kyela. Hakuna mwizi. Akitokea mtu yoyote ambaye amemess up, tunamkamata, tunamchukulia hatua. Mfano mzuri, walikuwa nafunga kakao kwa kutumia magunia feki. Tulikamata, tukakamata wote, tukaficha mahabusu. Walikaa humo ndani wakapata adhabu yao inayowahusu, wakatoka kwa usalama wao. Tuliwaweka mahabusu kwa usalama wao, kwa sababu wananchi walikuwa wanalalamika wamepewa magunia ambayo hayana viwango na tunakwenda kuharibu soko la kakao nje ya nchi. Kwa hiyo maana yake baada ya kuwaweka mahabusu wakapata akili. Sasa hivi hawatumii tena magunia yale mabovu, wanatumia magunia mazuri kuyasambaza. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tuliifanyia kazi. Kuhusiana na masuala ya ufisadi, haijathibitika kama kuna ufisadi wowote, kwa sababu sisi tuko on, kwa sababu kuna afisa ushirika, kuna mrajisi msaidizi wa mkoa, kuna vyombo vyote viko on kuhakikisha kwamba ushirika unaimarika ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo swala la wizi hapa kwetu kwa kweli halipo. Na ndio maana tukienda kwenye tumbaku Chunya hali iko vizuri na watu wanafanya shughuli zao vizuri. Lakini hata hivi tumeandaa hekari 52,000 kwa ajili ya kilimo cha soya beans ndani ya eneo la Nkungungu, eneo la Mapogoro na eneo la Lualaje. Zaidi ya hekari 52,000 ambazo ni Better Build Tomorrow. Kwa mimi nawakaribisha hata nyie watangazaji, wataalamu wote wa kamera, sasa tukaweke utaalamu pia kwenye kilimo, ambapo kwenye upande wa Chunya tunakwenda kufanya vizuri zaidi na tunakwenda kusafisha maeneo, na Mheshimiwa Rais wetu anaenda kuchonga barabara zile zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Better Build Tomorrow inatimia ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia kwenye sekta ya afya tumefanya vizuri. Mheshimiwa Rais wetu kajenga kwenye sekta ya afya, kajenga vizuri sana hospitali yetu ya kanda pale Meta. Kama unaona lile jengo sasa ni la utalii, watu wanafunga ndoa wanaenda kupiga picha pale. Sio wagonjwa tu kwenye lile jengo, hata watu waliooana wanakwenda pale. Wakifika pale wanapiga picha, jengo zuri na nini, wagonjwa wamo ndani, lakini watu huku nje wanafanya utalii. Kwa hiyo utalii wa picha unaendelea.
Lile eneo pale tumetumia bilioni zaidi ya 11.7 kujenga jengo la mama na mtoto. Sasa hivi ndugu yangu, ukienda pale mke wako anajifungua, una uwezo wa kumsindikiza, unaandaa chai, unakunywa, kitanda kiko pembeni, mke wako anajifungua pale na daktari, mambo yanakwenda. Hayo yote yameletwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Mmetatuaje changamoto ya umeme kufika katika baadhi ya maeneo na uwepo wa umeme wa uhakika ili wawekezaji ambao wanaitwa kuja ndani ya Mbeya wakija wakutane na umeme ambao ni wa uhakika lakini unapatikana katika maeneo yote?
Tuna changamoto ndogo ndogo za umeme kutokana na kuwa na viwanda vingi, alafu umeme pia kumekuwa na challenge, lakini kwa sasa hivi kuna laini kubwa inajengwa ya umeme kuanzia Makambako, kuanzia Iringa mpaka Songwe mpaka Rukwa. Hiyo laini inasafirisha umeme mkubwa. Kwa hiyo tunakwenda kutatua pia changamoto kama hiyo, lakini tunaenda kuuza umeme Malawi na Zambia. Kupitia uwekezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere tunakwenda kuuza umeme Zambia na Malawi. Kwa hiyo laini kubwa inajengwa na mkandarasi ameshapatikana na tayari tumeshalipa fidia zaidi ya bilioni 24. Uone rais jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo sasa kuhusiana na umeme huu kwa kiwango kikubwa kumekuwa na changamoto kama hiyo. Ndio maana sasa hivi unavyoona uzalishaji sasa unaweza kaanza kwa megawatt kadhaa ambayo tunakwenda kufidi kwenye grid ya taifa ambayo tayari kupitia pale Chalinze, ambayo tayari sasa huku kote tutakuwa na umeme wa kutosha na uwekezaji utaendelea. Na ndio maana tunakaribisha viwanda, umeme upo njiani na utakuwepo wa kutosha sana.
Mimi Charles William niko hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, Juma Homera. Tunazungumza naye kuhusiana na uwekezaji pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kibiashara ambazo zinafanyika ndani ya mkoa wake, lakini pia shughuli ambazo zinafanywa na serikali kwa upande mmoja ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wananchi. Hii ni Wekeza na Tanzania ya Samia kupitia Wasafi TV, inakupa fursa ya kufika katika mikoa mbalimbali na kufahamu fursa za kiuchumi, lakini pia jinsi ambavyo kazi imefanyika kwenye upande wa uwekezaji wa watu binafsi na uwekezaji ambao umefanywa na serikali. Changamoto moja ambayo imekuwa ikirudisha Mbeya kwenye headline mara kwa mara ni swala la mgogoro wa mpaka kati ya wananchi wa Mbarali na hifadhi ya taifa TANAPA. Na hii imekuwa ikienda ikirudi kwa miaka mingi sana. Mgogoro huu chini ya mkuu wa mkoa Juma Homera unaweza ukasahaulika au bado ni mfupa mgumu ambao mnaendelea kushughulika nao?
Labda niseme tu kwamba unavyozungumzia mgogoro wa GN namba 28, kwanza GN ilifutwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Kapunga. Ilikuwa kata ya Kapunga, tumemaliza, ambapo ni kwamba sasa hivi kilichobaki ni GN mpya itatangazwa hivi karibuni. Ikishatangazwa GN mpya na tayari mpaka mpya unatangazwa ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha. Maeneo mengi yamerudishwa kwa wananchi, na ndio maana hata pia wananchi wengi ukiwakuta ni wale ambao walikuwa wanalima mbele kabisa ya hifadhi ndio wanaolalamika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mfupa ule sio mgumu tena, umekuwa mfupa teketeke, sio mfupa wa kwale. Sasa umekuwa na kuku, wa kuku bora au kuku broiler. Yaani mfupa umekuwa teketeke kama mfupa wa kuku broiler, sio kwale. Kwale mfupa wake ni mgumu sana. Kwa hiyo ugumu ule umeisha, tumeshamaliza mgogoro. Sasa hivi GN mpya itatangazwa na watu wameshagawiwa maeneo mengine ya kulima. Wale ambao walikuwa wanalima ndani ya hifadhi kabisa tumewaondoa. Hifadhi ya Taifa Ruaha pale Ihefu tumewatimua. Kulikuwa na mifugo zaidi ya 400, mliona tukiruka na mahelikopta, tunahangaika, tunaswaga mifugo inaondoka zaidi ya 400,000 ilikuwepo pale mifugo, tumeiondoa ndani ya bonde la Ihefu. Tumeondoa mifugo na tunataka tuimarishe NARCO lunch ya Usangu ili iweze kupokea baadhi ya mifugo, na wale waliopewa maeneo ya kuwekeza mle ndani tupunguze angalau maeneo tuweze kugawana wote, ili watu wafugaji wengine waweze kupata maeneo. Kwa ujumla wafugaji pia wapo nao, tunaendelea kuweka mpango mzuri na tumetenga eneo lingine Chunya kwa ajili ya kupeleka mifugo. Kwa maana yake ni kwamba tumesolve tatizo hili silently vizuri kabisa. Changamoto ndogo ndogo zitajitokeza kwa sababu hakuna anayeridhika. Mwanadamu hawezi kuridhika, na sisi wanadamu tuna huruka hiyo. Huwezi kuridhika kwa 100%. Kila siku ukiletewa hiki utaambiwa hiki hakitoshi, nahitaji na kile. Ukipewa hiki hiki hakitoshi, nahitaji na kile. Kwa hiyo kama ulivyoona ni kwamba siwezi kujadili tena hili jambo, limeshaisha. Bunge wameshapitisha azimio, limeisha. Si mliona bunge limepitisha azimio? Kwa hiyo maana yake hifadhi taifa Ruaha mpya Inakwenda kuzaliwa ikiwa imeacha baadhi ya maeneo zaidi ya hekta 34,000.
Ikiwa na mpaka mpya.
Na hapo hapo Mheshimiwa Rais katoa hela, tunajenga uwanja wa ndege, tunajenga na geti kwa ajili ya kuingia sasa kuja kutalii. Na nikufahamishe tu, upande wa Mbeya ni tambarare zaidi ya kilomita 80, ambako kuna wanyama wa kila aina ni wakubwa sana, na ndio eneo linafaa kwa ajili ya utalii kupita eneo lingine lolote. Kwa maana yake ni kwamba tunaingilia Igurusi, tunakwenda Ruhanga, tunakwenda Jongomero ambao ni mpaka Iringa ndani ya hifadhi. Hiyo barabara nako tumeweka kwenye mpango wa kuijenga mpaka Jongomero mpakani mwa Mbeya na Iringa, ambako ni kwamba zaidi ya kilomita 115 ndani ya hifadhi. Kuna wanyama wa kutosha na geti tunajenga, uwanja wa ndege tunajenga. Kazi inaendelea.
Tuzungumze
Tulikuwa tuna geti upande wa Nyanda za Juu Kusini, ujue hifadhi ya Ruaha.
kwenye hifadhi ya Ruaha.
Geti tulikuwa watu wanazunguka kuanzia hapa Mbeya, watalii kutoka South Africa wanazunguka wanafika mpaka Mbarali wanazunguka Makambako wanaenda Mafinga na kwenda moja kwa moja mpaka sijui wapi Chipogolo, sijui Pogolo, sijui wapi, anapanda ule mlima, anapandisha, ndo anaanza kuingia kata ya Kalenga, tarafa ya Kalenga, anaanza kuitafuta Ruaha tena kilomita 130. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kilomita 580 kwenda hifadhi ya taifa Ruaha kutafuta geti, lakini sasa hivi ni kilomita 25 tu mshaingia ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha.
Kutafuta geti. Mmefanikiwa kwa kiasi gani kwenye eneo la kuwaondoa machinga kwenye hifadhi ya barabara na kuwapatia maeneo mahususi ya kufanya biashara, kwa sababu uchumi wa Mbeya kwa kiasi kikubwa pia unatawaliwa na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga.
Sisi ndio maana unakuta hakujatokea taharuki ndani ya mkoa wa Mbeya. Tumetumia diplomasia, tumetumia utulivu wa hali ya juu wananchi wetu, tumewaelimisha, tumeshirikisha Chama cha Mapinduzi, tumekaa pamoja. Huu ndio wenye ilani. Tumeambia jamani, wako watu barabarani, tunawatoaje? Hawa watatoka taratibu. Tumewachukua, tumewapeleka Old Airport. Sasa hivi tunajenga barabara pale, itagharimu zaidi ya milioni 940 kuingia pale Old Airport, ambapo tayari kule ndiko tulikopeleka stendi ya mabasi yote ya Tunduma yapo pale, mabasi ya Chunya yako pale, lakini pia tunajenga eneo la Machinga Complex pale pale, lakini hapo tunaenda kujenga soko la kisasa la matunda pale pale, lakini tuna kiwanda cha Industrial Park cha kuongeza thamani ya mazao ya mboga mboga na matunda pale pale ambacho kinaitwa kinajengwa chini ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, kimeshakamilika, mnaweza mkakitembelea. Kwa wakati huo huo ni kwamba tunajenga stendi ya mabasi pale pale. Kwa maana yake ni kwamba tumewapeleka taratibu na wameelewa, wako pale, tunaendelea kuboresha miundombinu kama vile choo na kadhalika, tukafunga na taa, wako pale wanaendelea na kazi. Ndio maana Mbeya hujasikia taharuki aina yoyote, kazi inaendelea.
Sawa, sasa kwa sababu muda wetu unakimbia na tukuache uendelee na ratiba zingine, tutakuwa na dakika kadhaa hapa tuzungumze kuhusiana na fursa ambazo bado hazijatumika kabisa hapa Mbeya na wawekezaji ambao wapo nje ya Mbeya pengine kutoka kwako sasa wasikie ni fursa zipi ambazo bado zipo wazi kabisa hapa Mbeya na wanaweza wakafika, lakini utudokeze mazingira ya mwekezaji kupokelewa na kushughulikiwa, process za yeye kufika mpaka eneo la uwekezaji na kuanza kazi yake Mbeya mmeyawekaje? Kwa sababu kuna sehemu wawekezaji wamekuwa wakilalamika kukutana na urasimu ambao unakatisha tamaa.
Kwanza kuna fursa za masuala ya utalii. Kumbuka kwamba tuna mti mkubwa Afrika Mashariki na Kati ambao uko ndani ya wilaya ya Rungwe, kata ya Kisiba, kijiji cha Kisiba. Ule mti hata tukizunguka sisi sote hapa tuumalizi. Ule mti ni mkubwa Afrika Mashariki na Kati, bado unahitaji kutangazwa. Na ningeomba hata pia Wasafi mtembelee ule mti mkajionee. Kuna kipindi unatoa utomvu mwekundu. Sisi tunaamini tunaashiria changamoto kidogo, lakini utomvu mweupe tunaashiria amani. Kwa hiyo ule mti uko pale. Lakini pia hizo fursa zote bado tunaendelea, na kuna ziwa Ngosi ambalo liko kama ramani ya Afrika na hakuna kiumbe chochote kinaishi pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ziko fursa nyingi bado, fursa za utalii ambazo tunatakiwa tuwekeze, lakini kuna fursa za fukwe nzuri zilizoko Matema Beach ambako kule tayari tuna samaki wa mapambo, tunahitaji maboti ya utalii kwa maana kuvua samaki, lakini pia boti za kisasa za uvuvi wa samaki, lakini wakati huo tunahitaji boti za utalii kwa maana ya kubarizi ndani ya fukwe ya Matema Beach. Lakini jambo lingine tunahitaji sana wawekezaji wa viwanda vikubwa. Anayetaka kujenga kiwanda aje kwa mkuu wa mkoa hapa. Mbona huyu amefika, tumeamua kumpa hekari anazotaka.
Hivi leo hii tunasaini barua inaenda kwa katibu mkuu wa uwekezaji pamoja na waziri, tunamaliza, tunampa eneo lake, anawekeza pale kiwanda kikubwa cha nondo. Kwa hiyo yeye akifika tunamtengenezea mazingira rafiki apate ardhi. Ndani ya masaa 24 unapata ardhi ya kuwekeza ndani ya mkoa wa Mbeya. Hakuna maswali. 24 hours wewe ardhi unapata. Kwa hiyo waje tu, waje tu, waje tu. Namba ziko, yani watu hapa waje, tuna hekari zaidi ya 4800 zinahitaji wawekezaji. Waje, sisi tuko tayari. Lakini sambamba na fursa zingine zilizoko hapa ni fursa za viwanda vya ndizi. Tunazalisha ndizi nyingi sana wilaya ya Rungwe, tunazalisha maziwa wilaya ya Rungwe, tunazalisha mchikichi za wilaya ya Rungwe, tunazalisha pia mpunga wa kisasa mzuri kabisa, mtamu. Na huo mpunga ambao kwa namna moja au nyingine ukiuweka kwenye gari ukasafiri nao ukifika mpaka Dar es Salaam utakwenda kulazwa Muhimbili au Aga Khan, kwa sababu harufu ile itakuvuruga mpaka kichwa, utaanza kuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo maana ni mchele ambao ni mzuri na ni mtamu na una harufu ya kupitiliza. Kwa hiyo waje Mbeya kuna uwekezaji mkubwa kwenye masuala ya madini. Waje wekeze. Tuna maeneo mazuri ya uchimbaji wa dhahabu, uchimbaji wa madini, na dhahabu tunazalisha kilo 300 kwa mwezi, 250 mpaka 300 kwa mwezi. Na dhahabu ile inachangia kwenye pato la taifa zaidi ya bilioni 2 kila mwezi. Unajua kila mwezi sisi tunaichangia kwenye pato, kwenye kapu zaidi ya 2B kila mwezi. Lakini wakati huo uzalishaji wa madini, wawekezaji wamefika, wako wengi, tunawahitaji waje. Tunalo eneo kubwa la kuwekeza watu kwenye madini, na ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa dhahabu nchini, tukitanguliwa na Geita. Na sisi tunataka waje wengi ili sasa tukimbizane na Geita vizuri. Yeah. Hao wengine mikoa mingine siwezi kuhitaji, au tushawapiga bao tumemalizana nao. Sasa tunahangaika na Geita tu, ambaye ndio kidume yuko mbele ametangulia.
Bwana, ni mazungumzo marefu. Tumekuwa na zaidi ya dakika 40 hapa za kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ofisini kwake, tukizungumza naye kuhusiana na uwekezaji. Na kwa kweli tumekuwa na uwezo, tumepata fursa nzuri ya kujua fursa ambazo zipo ndani ya Mbeya, lakini tumepata fursa pia kusikia mipango iliyopo kwenye kutatua changamoto na maeneo mbalimbali ambayo changamoto hizo tayari zimetatuliwa. Mimi ni Charles William na nikushukuru wewe ambao umetufuatilia kupitia Wasafi TV. Hii ni Wekeza na Tanzania ya Samia. Tunaendelea kuzunguka katika mikoa mbalimbali kujionea fursa na utatuzi wa changamoto, uwekezaji wa serikali na uwekezaji wa watu binafsi, tunamulika na kukufikishia wewe. Ni kusihi usikose kutufuatilia katika vipindi vingine katika mikoa tofauti kama ambavyo umeona kwenye mikoa mingine tulikopita. Wasafi TV, Africa is watching.